Ni Karorobi. Tulionayo katika Dira ya Dunia. Wakati Uganda ikielekea katika uchaguzi mkuu mwezi ujao, vijana nchini humo wametoa wito kwa wanaowania nyadhifa mbalimbali kuhakikisha wanatimiza ahadi zao kwa vijana. Heka heka ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON inaendelea leo kwa michezo minne ya mwisho ya hatua ya makundi baada ya wawakilishi wa Afrika Mashariki Tanzania na DRC jana kutinga hatua ya 16 bora.
Sio mpinzani rahisi, tumeshacheza naye mara nyingi, ni mpinzani ambaye tumekuwa tunapata naye tabu sana. Wana timu nzuri lakini tutaprepare. Walimu wako hapo, nadhani wanawaona wa Morocco.
Na katika makala maalum za kuhitimisha mwaka 2025 leo tunaangazia masuala ya uchumi hasa barani Afrika.
Mfumuko wa bei kwa mwananchi wa kawaida bado uko juu. Benki Kuu na hesabu zake wanasema imeshuka chini. Pili, ukumbuke ya kwamba ushuru bado uko juu, na ushuru ukiwa juu inamaanisha kwamba mapato haipo.
Kwanza ni taarifa ya habari za dunia ikisoma kwako nami Leila Muhamed. Umoja wa Ulaya umesema kuwa marufuku mapya ya Israel dhidi ya makundi 37 ya kutoa misaada yanayofanya kazi Gaza na Ukingo wa Magharibi itazuia msaada wa kuokoa maisha kuwafikia Wapalestina. Serikali ya Israel ilisema makundi hayo yameshindwa kutoa maelezo ya kibinafsi ya wafanyakazi wao kutoka Palestina, jambo ambalo Israel inasema lilihitajika ili kuzuia unyonyaji wa misaada na Hamas. Mkuu wa Umoja wa Ulaya wa maswala ya kibinadamu Hadja Lahbib alisema sheria ya kimataifa ya haki za binadamu imeweka wazi kwamba misaada lazima iwafikie wale wanaohitaji. Israel inasema msaada huo bado ungetolewa kupitia njia zilizoidhinishwa zikiwemo mashirika ya Umoja wa Mataifa. Serikali ya Israel ilisema vizuizi vitaanza kutumika kutoka Januari tarehe 1. Sherehe za kukaribisha mwaka mpya tayari zimeanza katika baadhi ya maeneo duniani, huku mataifa ya Pasifiki yakiongoza kuingia mwaka wa 2026 kabla ya sehemu nyingine duniani. Zaidi na Sarafina Robi.
Miji na visiwa kadhaa tayari vimebadilisha kalenda huku mamilioni ya watu wakishuhudia fataki, sherehe za kitamaduni na mikusanyiko ya kifamilia kuashiria mwanzo wa mwaka mpya. Jiji la Sydney nchini Australia lilikuwa miongoni mwa maeneo ya kwanza yenye watu wengi kukaribisha mwaka mpya, kuonyesha kubwa la fataki lililopamba anga la bandari ya Sydney. Sherehe pia zimeripotiwa katika mataifa jirani ya Pacific ikiwemo Fiji, Tonga na Samoa. Wakati huo huo, kisiwa cha Chatham cha New Zealand kilicho mbali na bara hilo pia kimeshavuka mwaka wa 2025 na kuingia mwaka mpya wa 2026. Zimesalia saa kadhaa tu kwa mataifa mengine duniani kuingia mwaka mpya wa 2026.
Polisi nchini Uganda imesema imemkamata mwanaharakati maarufu wa haki za binadamu Sarah Bireete, mkuu wa shirika la haki za binadamu na mtoa maoni wa mara kwa mara dhidi ya serikali kwenye televisheni na redio za eneo hilo. Polisi ilithibitisha hilo katika chapisho kwenye jukwaa la mitandao ya kijamii X kuwa yuko chini ya ulinzi wa polisi na kuwa atafikishwa mahakamani kwa wakati unaofaa. Chapisho hilo lilisema bila kutaja ni lini au mashtaka gani anakabiliwa nayo. Bireete, mwanasheria na mkurugenzi mtendaji wa kituo cha utawala wa katiba CCG, amekuwa akikosoa hatua mbalimbali za serikali ikiwemo kile ambacho upinzani unasema ni kuwaweka kizuizini kinyume cha sheria na kuwatesa wafuasi wake. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamlaka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema kuwa serikali inashirikiana na Uingereza kutafuta suluhu la pamoja kuhusu kurejeshwa nyumbani kwa raia wa Kongo wanaoishi nchini humo kinyume cha sheria. Taarifa kutoka kwa Wizara ya Habari ilisema serikali imemfahamisha rasmi kupitia njia za kidiplomasia juu ya hatua zinazozingatiwa na serikali ya Uingereza kuhusu kuanzishwa kwa vikwazo vya visa vinavyolenga wamiliki wa hati maalum za kusafiri za Kongo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, maafisa wa nchi zote mbili wanaendelea na taratibu za awali za utambulizi wa watu wanaohusika, kwani mpango wa kuwafukuza hauwezi kuanzishwa kukiwa na mashaka yoyote kuhusu utambulisho na kwamba mchakato huo ni sharti ufanyike kwa kuzingatia kikamilifu haki za binadamu.
Serikali inayoongozwa na jeshi la Sudan imesema kivuko cha mpaka cha Adre na nchi ya Chad kitaendelea kuwa wazi kwa muda wa miezi mitatu mingine ili kuruhusu utoaji wa misaada ya kibinadamu kwa raia. Mkuu wa Umoja wa Mataifa wa maswala ya kibinadamu Tom Fletcher amekaribisha uamuzi huo akisema kuendelea na upatikanaji unaotabirika ni muhimu katika kuokoa maisha. Vita vya Sudan vilivyochochewa na mzozo wa madaraka kati ya jeshi na vikosi vya Rapid Support Forces vimeua makumi ya maelfu na mamilioni ya wengine kuyahama makazi yao. Umoja wa Mataifa unasema hilo ndilo janga kubwa zaidi la kibinadamu duniani. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Leila Mohamed. Msikilizaji, karibu tena kwenye matangazo haya kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania unaweza kuyategea sikio matangazo ya Dira ya Dunia kupitia Loliondo FM na Radio Kwizera. Kenya ni Milele FM na Mwanedu FM. Huko Uganda kuna Voice of Busoga na Voice of Karamoja. DRC yanapatikana kupitia Redio Muungano Beni na Lizadeel Radio. Yako pia kwenye FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili. Natumai hapo ulipo msikilizaji, mambo yako yanakuendea barabara kabisa siku hii ya mwisho ya mwaka huu 2025, tukisubiri kukaribisha mwaka mpya 2026. Lakini kwanza acha nikupashe taarifa kuu hii leo. Wakati Uganda ikielekea kuandaa uchaguzi mkuu mwezi ujao wa Januari, vijana nchini humo wametoa wito kwa wanaowania nyadhifa mbalimbali kuhakikisha wanatimiza ahadi zao kwa vijana. Nchi hiyo ya Afrika Mashariki ni mojawapo ya mataifa yenye idadi kubwa zaidi ya vijana duniani. Ripoti kamili na mwandishi wetu Shuaib Ibrahim kutoka Kampala.
Kulingana na takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa duniani, Uganda ni nchi ya pili katika orodha ya mataifa yenye idadi kubwa zaidi ya vijana duniani. Na kwa mujibu wa sensa ya kitaifa iliyofanyika mwaka 2024, zaidi ya asilimia 70 ya idadi jumla ya watu nchini Uganda ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 na 35. Kwa miaka kadhaa sasa, vijana nchini Uganda kwa kiasi kikubwa wameshiriki mchakato wa uchaguzi kama wapiga kura, lakini sasa taswira hiyo imeanza kuchukua mkondo mpya, wengi sasa wakijitosa katika ulingo wa kisiasa. Kulingana na wachambuzi wa maswala ya kisiasa, vijana wengi hawakujishughulisha na maswala ya upigaji kura wala kutaka kuwa na ufahamu wa ndani kuhusu siasa za uongozi hapa barani Afrika. Lakini kufuatia mwamko mpya wa vijana wa rika la Gen Z, wengi wanataka mabadiliko ndani ya nchi zao na kuwataka viongozi wao kuwajibikia majukumu yao kwa uadilifu, uwazi, kwa kupigana na madhila kama vile mapendeleo, ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma. Kama ilivyo kwengineko barani Afrika, vijana wa Uganda hawajaachwa mbali. Gloria Nawanyaga ni mmoja ya wabunge 11 wanaowania kiti cha ubunge katika mji wa Kampala.
If young people are economically developed in this country, Uganda will be in a middle income state or even a developed country, not even in less than a year.
Iwapo vijana nchini Uganda wanastawi kiuchumi, Uganda itakuwa nchi yenye uchumi wa kipato cha kati au hata moja ya mataifa yaliyobobea zaidi kiuchumi duniani, kwa sababu vijana ndio wengi zaidi nchini.
Because we are the majority. Because we are the majority.
Kuanzia mikutano ya kampeni, kuhamasisha wapiga kura na hata kugombea, vijana wanaendelea kuwa kiungo muhimu katika kampeni na shughuli zote za uchaguzi nchini Uganda. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Naam, heka heka michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON inaendelea tena leo kwa michezo minne ya mwisho ya hatua ya makundi kuchezwa, huku ukanda wa Afrika Mashariki ukisalia na timu mbili, Tanzania na DR Congo, ambazo zimetinga hatua ya 16 bora. Na kutoka Rabat, Morocco, Omari Mkambara ametuandalia taarifa hii.
Hakuna matata, oh, hakuna matata, oh, hakuna.
Baada ya kuandika historia ya kufuzu kwa mara ya kwanza kucheza hatua ya 16 bora, mashabiki na wachezaji wa timu ya taifa Tanzania waliendelea kufurahia mafanikio yao, lakini nahodha wa kikosi hicho Mbwana Samatta amesema wanaanza kujiandaa ili kuwakabili Morocco kwenye hatua ya mtoano.
Sio mpinzani rahisi, tumeshacheza naye mara nyingi, ni mpinzani ambaye tumekuwa tunapata naye tabu sana. Wana timu nzuri lakini tuta prepare. Walimu wako hapo, nadhani wanawaona wa Morocco, Wameona aina yao ya uchezaji tactically. Kwa hiyo nadhani ataiandaa timu vile ambavyo anaona inaweza kupata matokeo kwenye mchezo dhidi ya Morocco.
Wawakilishi wengine wa ukanda wa Afrika Mashariki, Uganda The Cranes, waliondolewa kwenye michuano hiyo baada ya kufungwa na Nigeria Super Eagles kwa goli 3-1. Nyota wa The Cranes Allan Okello amesema ukosefu wa uzoefu kumewafanya wao kuweza kuondolewa mapema kwenye michuano hii.
Because I believe we lacked some experience this time round, but we just need to put our heads up for the next one.
Ninaamini tulikosa uzoefu kidogo katika michuano hii, lakini tunahitaji kuinua vichwa vyetu na kujiandaa kwa mashindano yajayo.
It's quite a tough one.
Ilikuwa ni changamoto kubwa, tulikosa bahati kidogo katika mashindano haya.
We lacked a little bit of luck.
Tuna matumaini kwamba tutafanya vizuri zaidi katika michuano ijayo.
Hopefully we do the best come the next one.
Macho na masikio ya Wanaafrika Mashariki yatasalia kwa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na ile ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wao walifanikiwa kusonga mbele kwa alama 7 baada ya kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya timu ya taifa ya Botswana, huku kwenye raundi ya 16 bora Kongo watacheza na Algeria. Leo itachezwa michezo minne ya mwisho ya hatua ya makundi. Algeria wakiwa wamekwisha kufuzu kwenye 16 bora watacheza na Guinea ya Ikweta. Sudani watakuwa wanatafuta nafasi ya kwenda 16 bora watakapowakabili Burkina Faso. Michezo yote hii miwili itachezwa saa 1 kwa saa za Afrika ya Mashariki na saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, saa 2 kwa hapa Morocco. Vinara wa kundi F Ivory Coast watacheza na Gabon ambayo tayari imekwisha kutupwa nje ya michuano hii. Mozambiki watashuka dimbani kuwakabili timu ya taifa ya Kameruni. Michezo ya hatua ya 16 bora itaanza kuchezwa kuanzia Januari 3. Kutoka hapa Rabat, Morocco, mimi ni Omari Mkambara, Dira ya Dunia, BBC.